Anza na swala la shule. Watoto wamerudi shuleni, wameripoti kidato cha kwanza, wanasema kwamba karo iko juu sana. Serikali ya Kenya Kwanza ambayo wewe upo, karo hamjaweza kurudisha chini jamani.
Shukran Fred. Ni ukweli wakati watoto wanaenda shule uchumi ni mbaya. Na uchumi ijakuwa baya ati imeanza leo juu watoto wanaenda shule. Kumekuwa na economical pressure juu ya climate change. Unaona kama ukiangalia the Great Eastern, Kajiado, ukienda Rift Valley yote, mvua hakuna kitu wanavuna. Saizi Kajiado ng'ombe zinakufa. Na kuna vile vile wazazi wengi walikuwa wanatemea mambo ya shamba. Kwa hivyo sisi tuwezi kusema ni serikali imeficha mvua, ni climate change imechapa nchi kwanza. Ya pili, kama serikali kuna zile bursary zile zinatoka kwa constituency, kuna zile za Sasa kuna vile tunafaa kuambia mwananchi aelewe vile kuna zile bursary za constituency za CDF, kuna zile za county government na kuna vile vile zinakuanga presidential bursaries.
Hilo lazima ungeguzia Fabian.
Hii mwaka imechelewa. Imechelewa kwa nini? Hii serikali ya Kenya Kwanza tangu kuwa uongozini tujakuwa na budget yetu. Ile budget tunategemea ni ile budget ilikuwa ile serikali nyingine. Kwa hivyo saa hizi hata tupige kelele tuseme serikali ya Kenya Kwanza ijaachilia bursaries, bado tunategemea ile budget ilikuwa ya the last year budget. So budget yetu ya Kenya Kwanza ndio tunaelekea kupeana kuanzia next week. Kwa hivyo naelewa wazazi wameumia, lakini tuko na surety bursary ya CDF from next week tunaanza kupea watoto wakienda shule.
Hii CDF unajua mbunge ilieleza kwamba ni kinyume na sheria. Na nasikia mmeenda Mombasa wiki jana yote mnataka tu mpewe CDF.
Kuna kitu tunafaa kuelewa hapa. There is a Constituency Act which of 2013 and 2015. The 2013 talks about Constituency Development Fund, which was not in line with the Constitution. But there is a NG, National Government Constituency Development Fund. That act has never appeared in court. It is only changed the name. The money which we talk about is the money which under the national government kit, not about devolved kits. So hapo ndio kumekuwa kipingamizi, which is the money we are talking about. Tunaongea pesa NG CDF, not CDF money.
Daktari, unasikia wabunge vile ambavyo hujitetea kila mara. CDF, mahakama ya upeo imesema kwamba haya, huwezi kuwa mbunge, wewe unastahili kupiga msasa serikali kuu, na vile vile wewe una hela ambazo wewe unatumikia.
Ndio hivyo.
Kutaendaje?
Kakangu, nianze kwa kushukuru kwa mwaliko huu na nitamtetea mbunge kwa
Leo mmemtetea jamani.
sababu hamna vile mwananchi wa kawaida ataweza kubali ama kuridhishwa na kazi ya mbunge kama mbunge hana kiti ama hana hela ambazo anasimamia. Kumbuka maseneta waliitisha yao, women rep wako na yao, MCA wako na yao. Ikiwa mahakama ndiyo iliamua vyema kwamba ufanye kazi ya oversight na legislation, lakini upande mwingine tukumbuke kwamba mwananchi mara kwa mara ataamkia pale kwa mbunge. Wakati alipoingia kwa bunge waliwasha jiko kwake, hata zima lile jiko mpaka 2027. Mwananchi anamtarajia kwamba aweze kusuluhisha shida zake zote, na ndio hivyo ikawa vyema kwamba iangaliwe, ikiwa sheria haijavunjwa basi wabunge waweze kupewa hiyo CDF na washughulikie mwananchi wa kawaida, kwa sababu wao ndio wanaelewa shida mwananchi anapitia zaidi.
Daktari, ni Wakenya ambao wanapenda vya bwerere sana au ni umaskini umekithiri?
Kakangu, tunaweza kuangalia kwa mtazamo tofauti. Kwanza tuangalie kwamba hulka ya siasa zetu, desturi ya siasa zetu ni kwamba nipe nikupe.
Ni anipe nikupe.
Hata wakati wa campaign walikuwa wanawalipa sitting allowance, utamuuliza atakueleza. Hawangeweza kuhudhuria kama uwezo wapatia kitu. Ambapo imetokea vizuri kwamba mwananchi anatarajia mengi kutoka kwa mbunge. Na ndivyo lazima tuhakikishe kwamba hiyo kiti ama ile mfuko wa mbunge tumuongezee aweze kushughulikia mashida zote. Wale wanataka ya matanga, wale wanataka ya harusi, wale wanataka ya campaign, yote yanaelekea wapi? Kwa mbunge. Sasa lazima tushughulikie mbunge kupita, kama ni CDF itawasaidia. Na uone wengi ambao wamerejea kwenye bunge, wale walitumia CDF vizuri. Kumaanisha hii kikapu la CDF kweli inamsaidia mbunge.
Unasema Fabian alifanya kazi kuntu akarejeshwa.
Ndio hivyo.
Karibu sana Sakwa.
Yeah, so.
Swaka, unajua kuna Sakwa Bunyasi. Nimemzoea sana Sakwa Bunyasi ambaye alikuwa ni mbunge. Kuna hili swala la CDF. Tumeona wanafunzi wamerejea shuleni kidato cha kwanza, lakini walimu wanasema kwamba wengi hawajaweza kulipa karo. Wanasema kumekuwa na kiangazi sana, wabunge wanasema hakuna CDF. Pesa ya CDF ambayo huwa inatoa basari hazipo. Kwa mtazamo wako, tuondoe CDF au isalie?
Ni sharti tuangalie mkuwili. Faida ya CDF ilikuwa ni nini na hasara ya CDF ni nini? Unapotazama hapo awali wakati CDF ilikuwa imepewa kipaumbele, ilisaidia sana kwenye mambo mengi ya shule, ulisikia watoto wanapewa basari na nini. Lakini tena ikawa kwamba katika hiyo hiyo CDF wale wanasiasa tena walikuwa wanaweka mikono yao kwenye kile kikapu kufanya mambo mengine hapa na pale. Kwa hivyo unapata kwamba ule uamuzi uliotoka katika mahakama ya upeo kusema kwamba mambo ya CDF sasa yatengwe na mambo ya ubunge, kidogo ilileta kiwewe, kwa maana constituency mingi zikawa zimetegemea sana ile CDF hivi kwamba kupeleka watoto shule na kusaidia katika hali ya basari na mambo mengine. Kwa hivyo yangu ni kusema kwamba ama ni kutazamia kwamba labda iwe kuwili kwamba CDF iwepo, lakini tuhakikishe kwamba imetenda yale mambo ambayo inapaswa kutenda. Ikiwa ni mambo ya shule ya basari na nini, basi tiliwe mkazo hivi kwamba tusiwe na kile inaitwa nini, ile fund ya CDF ambayo ina tena inakithiri ama inaleta mambo ya ufisadi na mambo mengine.
Lakini nani atampiga msasa mbunge? Yeye ndio anastahili kuleta sheria, kutunga sheria. Nani atampiga msasa?
Kuna zile kamati za CDF ambazo ziko pale na inabidi kwamba
Lakini za wabunge pia, kamati za CDF ni za wabunge pia.
wananchi wenyewe,
Pale mashinani si mbunge anamchagua yule mtu ambaye anajua ataweza kushughulikia matakwa yake vizuri.
wananchi lazima waamke, maana kumbuka kwamba huyu mbunge amekuwa pale kwa ajili mwananchi alimtuma, ama you're sponsored by these voters. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kama wapiga kura ama wananchi tuamke na tuhakikishe kwamba yale mambo ambayo yanapaswa kufanywa kwenye wodi zetu na kwenye constituency zetu yamefanyika, hivi kwamba tufanye ile oversight ambayo inapaswa kutendeka kwa mbunge. Kwa maana ukiacha mbunge ajichunge ama ajifanyie oversight, then huenda usipate faida.
Sababu tuna mbunge hapa anataka kujitetea.
Unajua friend, eh?
Yes.
CDF si ya mheshimiwa, si ati kuna conflict ati member of parliament you have CDF then you oversight yourself. CDF iko na officer ametuma from treasury anaitwa fund manager, and there is a district accountant also sent by treasury. These are the work of a member of parliament. CDF is to go around, achukue project kwa mwananchi, aletee fund manager na district accountant, they send to the national government to be approved. Na kazi ya mheshimiwa inaishianga hapa hivi. Tukija kwa procurement, kuna district procurement officer na kuna county procurement officer, three officers: district accountant, district procurement officer and fund manager who are sent by treasury. Actually, forget about e committee inatengenezwa constituency wise. The committee ya constituency ni kuokota project from the ground na walete vizuri. Mimi naelewa shida ya CDF iko wapi. Some people think like a institution, they think when you pluck the institution of democracy, when you frustrate it, the democracy of the country dies. If today we don't empower the political system of the country, the policy, the legislative of this country, they become beggars. When you want an MCA to become a beggar of a governor, they did not give them kits. Hakuna kiti ya MCA. MCA
Ndio ile vita ambayo ilikuwa pale Meru.
unasikia kukienda election, MCA wote wanaenda nyumbani. So unless you become a puppet of the governor, you cannot oversight him because the governor will tell you sitafanya project wako. If today you pluck
Kwa hivyo tuseme siasa zetu ni za blackmail.
the blackmail, if today you pluck CDF from this parliament, the members of parliament will be assured that you don't need to go to the constituency. You don't have value. Why do I have, kwa nini kapiga kura? Mimi napigia MCA kura value ya ile vitu ameniambia atafanya. Kwa nini napigia MP kura juu ya value? Now, there are some people somewhere. They know the institution of parliament. When the members of parliament, they don't have anything in their pocket, they are beggars. So anything you want in this house can pass. But when you empower the politics of your country, you empower the growth of the nation.